Kabla miaka 2 iishe, 2027 pia tunangojea uchaguzi, na kanisa litakuwa linaangaziwa sana ama linatazamiwa sana na Wakenya kuweza pia kupatiana mwelekeo, tupite hapa au tupite hapa, itaaminika vipi?
Kanisa ni idara ya kuaminika siku zote.
Ndio.
Kwa sababu tunajua kila siku kanisa hatuongozwi na mambo yale yanayoendelea. Na mahali pengi pale kanisa imekuwa ikilaumiwa ni kwa sababu kuna wachache. Maana kama vile tunavyoelewa, kwa Kiingereza tunasema in every society there are quacks. Even in the media fraternity, in the nurses fraternity, everywhere in the society there are those quacks. But now there is no collective judgment. Ati tuseme sasa maana mlituambia hivi na ikaenda hivi, sasa itaishi namna hivyo. Hapana, Mungu wetu pia ni Mungu wa kubadilisha maneno. Kwa hivyo Wakristiano hawafai kutoamini wahubiri wao ama direction ile watumishi wa Mungu wanawaambia waelekee. Kwa sababu gani? Wao ndio wanasikia Mungu, wao ndio wanaona vile Kenya inaendelea. Maana sisi kanisa hatuwezi shika mkono jambo la watoto wadogo kuuawa na kumwagika kwa damu. Na alafu siku ingine tunasikia kiongozi wa nchi mwenyewe akisema piga risasi ya miguu, peleka hospitali, peleka kwa koti. Hiyo ni maneno hayana huruma hata ndururu. Hiyo sio maneno yanafaa kutoka kwa kinywa cha mtu cha rais. Hapana, hiyo ni maneno yanafaa kutoka kwa mlevi ama kwa mtu ambaye amevuta bangi zake. In fact hata ile Wajackoyah hawezi ongea mambo kama hiyo. Kwa hivyo kanisa ni jambo la kuaminiwa.
Ndio.
Na siku zote kanisa itaelekeza watu. Kwa sababu gani? Sisi ndio tuko na hii washirika. Kule nje nini mnaweza ona na barabara nyingine wale ambao hamwendangi kanisa. Lakini wale wanaingia kwa Catholic wanakuta fathers huko. Kuna fathers wa Catholic wanajua mambo ya hii nchi na wameona Kenya ikiwa na Moi, wameiona ikiwa hata na Kenyatta, hata Uhuru, hata Kibaki, na wanajua nini inafaa kuendelea. Hata mimi unaniona hapa nimetawalwa na Moi, nimetawalwa na Kibaki, nimetawalwa na Uhuru, na mambo mengine inaendelea sijawahi kuiona. Kwa hivyo ndio maana sisi kama kanisa tuko mstari wa mbele tukiambia wanadamu barabara ni hii. Wale wa kutusikia watatusikia, wale wa kukataa hatuna la kufanya, maana yetu ni kuongea, uamuzi ni wa mtu binafsi.
Tumeshuhudia mikutano mingi tu ambayo inaendelea katika ikulu ya rais hapa nchini Kenya, ambapo vitengo tofauti tofauti za Wakenya zinaitwa pale. Wanaenda wanazungumza, baadaye hatujui sisi wanakubaliana vipi ama wanakubaliana mambo gani. Hatutashuhudia nyinyi kama viongozi wa kanisa mkienda pale?
Ukweli ni kwamba ili rais aingie pale ikulu, kuna zile sera ambazo alihusia watu wa Kenya.
Ndio.
Na zile sera ndio zilibidi kanisa imufuate. Hakuna mahali kwa hiyo sera kulikuwa kumeandikwa ama kumenakiliwa ya kwamba atakuwa akipatia watu uto tu pesa anawapatia huko ikulu. Wahubiri ni wengi wale wanaenda huko wako. Hata kuna wengine walienda huko wakadanganywa, wakaambiwa ati kuna kitu inaitwa Religious Affairs Commission. Na chairman wa Religious Affairs Commission atakuwa anachaguliwa na rais. Mimi niwaambie hiyo mnaenda huko kuendea hizo pesa, hiyo haikuwa kwa sera. Na ya pili, hakuna sera kama hiyo inaweza saidia watu. Angalia uongozi wa Kibaki, hata wa Uhuru, hakuna uongozi ilikuwa ya watu wanaenda ku State House. Hata hiyo ni kundunisha State House. Kila mtu, sisemi watu wasiingie maana ni kwao, lakini kuna ile hadhi na heshima na taadhima zinafaa kuonyeshanwa kwa ikulu. Hata kwa kanisa yenyewe tuko na mahali inaitwa vestry, haingiwi na kila mtu. Kuna wale wazee walioteuliwa nini ili kazi na ya kanisa iendelee, ili kazi ya Kenya iendelee. Wewe rais anafaa arudi kwa sera zake, sio arudi kwa kuonga watu na ngiri 10, ngiri 5, alafu anadanganya kila watu, anakuja amewatengenezea urongo yao. Unajua yeye huyu rais amekuwa muongo na kila kundi ameita pale, ameitengenezea uongo wake na ulabalu fulani ili wakuje pale awaambie kama kanisa sasa ilidanganywa ikiongozwa na mzee mwingine wa hapa Kiambu, na huyu mzee hata ningependa asikie na sitaki kumtaja majina yake. Wakaambiwa kutakuwa na kitu inaitwa Religious Affairs Commission. Hiyo mambo ya kusema Religious Affairs Commission hiyo ina contravene ama inaenda against the freedom of worship. Maana wakati rais ndiye anatawadha kiongozi atakayeongoza hiyo Religious Affairs Commission, ate ili iwe inapiga msasa. In fact hata kama kanisa lazima tujihadhari na tusikize huyu mtu kwa makini, maana anasema hata makanisa yote yatakuwa registered ili tu ufanyiwe vetting.
Tupigwe msasa na Religious Affairs Commission ambayo itakuwa na Muislamu, itakuwa na Muhindi, na hata Waislamu tunajua wako na Sufis, wako na Shia, wako na Sunnis, wako na hata Waislamu hawakubaliani wote at the way of worship is this one. So mambo ya freedom of worship, unless watupeleke katika referendum, kama wataweza kupeleka sisi kwa referendum, lakini kuambia watu ati watatengeneza commission, makanisa yawe registered, ile itaregistiwa na ile rais atasema kupitia hiyo chairman wake wa Religious Affairs Commission, hiyo ni urongo, it will never see the light of the day. Yes. Kwa hivyo hiyo urongo ya hapo State House imalizwe na watu wawashe kupiga urongo State House. State House ni mahali pa kuheshimika miaka yote, na hatutaki watu waende wakapewa huko, maana sasa in fact watu wanapewa, ndugu yangu Nicholas, watu wanapewa mpaka wakigawanyana wanatoka hapo na ngiri 1, ngiri 2, na wengine hata na huku Trans Nzoia na uliona Kisii ndio ilikuwa mbaya sana. Wamama wanasema sasa shilingi 24 na 64 ya Trans Nzoia itasaidia mwananchi namna gani? Angalia sera za Kibaki. Hii mambo tunashindwa kucomprehend. I never did zoology and botany myself. I did a bit of human resource management. Lakini sijaona uongozi dhaburi hii ya kupea watu chakula ya tumbo. Usipee mtu samaki kila siku, mpatie ile ndoano inaitwa na Kiswahili nini?
Yes.
Aende akavue samaki baharini mwenyewe. Sasa hiyo ni mambo ya kutumia pesa zetu vibaya, na hiyo inaitwa corruption. Hiyo isimame.
Lakini Wakenya wanajiuliza, je, ni njia gani itatumika kusimamisha hii mambo inaitwa corruption ama utumizi mbaya wa fedha za mwananchi? Kwa sababu najua wengi wanavyotazamia ile pesa inaenda kupatiwa Wakenya ambao wanaitwa State House, kama kuna pesa inapeanwa, wanasema ni utumizi mbaya wa fedha ya mwananchi.
Haya, umma.
Wanauliza ni njia gani itatumika kusimamisha ule utumizi mbaya wa hizi fedha, kwa maana wanasema kila mmoja ambaye anaitwa State House kuna ile kiwango ya fedha anapatiwa, lakini pia kuna taarifa kwamba ni kama kuna wale wana benefit sana wale wanachukua wananchi ndio wanawapeleka kule, ni kama kuna venye wanasaidika sana, ndio maana wamejitwika huu mzigo wa wacha tuende tuwakusanye, wacha tuwapeleke.
Ni kweli ni ukweli kabisa, wale wanaonufaika pale State House ni kuna wale wenye kubeba wale watu na kuwapeleka au mobilizers. Wale watu wanaenda huko
Kwa vijiji huko.
Kwa vijiji huko nyumbani wana kuongea na watu ile wanapewa, maana ipeanangu hadharani, wao ndio wanabaki na ile mingi na watafaidika kwa hii kipindi. Lakini swali ile umeuliza ya muhimu hapa ni kwamba hili jambo litasimamishwa aje? Mimi naona hili jambo haliwezi simamishwa tukiwa na kiongozi wa taifa kama yule tuko naye leo. Kwa sababu gani? Tangu akiwa pale, akiwa mdogo, akiwa naibu wa rais, aliishi kupeana hii vitu na pesa namna hiyo, na watu hawakumuelewa saa ile, maana siku ile alikuwa anaomba. Hata mimi ni mshuhuda, tumeomba na yeye mpaka ananena na lugha, hata analia. Lakini sasa amegeuka kabisa, amekuwa kitu ingine. Saa hii sijasikia akinena na lugha hivi karibuni, maybe atanena sana akisikia hii video yetu. Lakini niseme hivi, hiyo mambo vile itageuka ni kwamba lazima tuchague rais ambaye anaamini uongozi mzuri kama ile uongozi ilikuwa na Kibaki. Na mimi nikiangalia vizuri, maana kila mtu anaongeaga mambo ya dini yao. Si mimi nikwambia ni askofu wa Restoration. Wewe si wenda ni wa PCM ama dini nyingine na mko na moderator ama bishop wenu. Mimi bishop wangu kwa saa hii upande wa siasa ni His Excellency Rigathi Gachagua. Na huyo ndio mimi naombea Mungu aingie pale akiwa rais wa Kenya, abadilishe hiyo maneno yote. Na mimi najua anaweza badilisha, maana nitapeana mfano hata kama masaa inatusonga, Bwana Nicholas. Wakati tumefanya kazi na Rigathi Gachagua pale Mathira, mashule yote ya primary na ya secondary yalibadilishwa sura, yakapakwa rangi, yakajengwa ya ghorofa. Hata ule MP ako pale hana kazi ya kufanya. Yule MP ako pale saa hii tu anaiba pesa, akikula, akipaka rangi na ni ile tulipaka nikiwa chairman wa CDF ya Rigathi Gachagua. Hakuna kazi aliyoifanya na hakuna watu walikuwa wanaendea handout kwake. Akabeba watoto mayatima akawaingiza kwa program. In fact, kama kuna mtu anaweza transform hii Kenya ni His Excellency Rigathi Gachagua. Vile alitransform Mathira. Mathira alikuta Uwezo Fund ikiwa 50% repayment rate. Akanipea mimi nikiwa watchman yake. Akaniongoza, akanifinya, hata karibu nitoroke hiyo kazi yake. Maana anajua kufinya watu ili kazi ifanyike. Wakati tulikuwa tunaondoka hapo, repayment rate ilikuwa 81%.
Na hiyo ndio ilibidi hata aseme alipoingia rais, akasema hata kama utafanya kazi ya Boy Child program, wewe ukae pale Mathira mkiwa na Eric Wamumbi, u make sure hiyo CDF imefaidi watu. Na ile miaka 2 nilikaa kwa hiyo CDF, mambo imebadilika mpaka ule mwanaume anaitwa Wamumbi akanionea wivu, akaanza kunitwanga, kunena mabaya yangu, lakini hata Yesu alinena mabaya Wamumbi, hazina shughuli. Hata ukitaka kuongeza ingine mbaya, wewe ongeza, lakini wananchi wa Kenya na hasa wa Mathira wanajua pale tulitoka. Kwa hivyo yule atabadilisha hiyo ikulu ni His Excellency Rigathi Gachagua, hakuna mwingine naona.
Lakini Rais Ruto alisema yeye ni mwanafunzi wa Mwai Kibaki.
Unajua mtu ako na uhuru wa kuongea. Hata wewe saa hii unaweza sema ndio wewe ndio bishop wa restoration. Hatuwezi kukupinga, lakini tutarudi tuangalie. Na sana sana kile kinaongeanga, wacha hii maongeo ya midomo, matendo. Wazungu wanasema action speak better Than words.
Than words.
So huyu tuko naye amejawa na words. Anaenda na huku anasema nimepeana barabara ya Elowaki, Kutulo, wapi, una kirabu mamambo. Lakini tukienda kufuata zile barabara hakuna hata moja. I'm telling you the truth. Anasema sijui nini itafanywa, nini itafanywa. Hata hii mambo ya housing program hii. Hii ni mambo huwezi elewa. How can you go uanze kuuzia watu nyumba na nyumba imejengwa kwa public land? Na siku public itatokea, wewe utabaki hewani pande gani? So hii mambo hata hatuelewi. Hata siku nyingine amesema ati His Excellency Rigathi Gachagua hajasoma. Yeye tu ndiye amesoma.
Juzi.
Rigathi ako na degree ya political science. Amekuwa ndio, amekuwa kwa serikali, amekuwa kwa system. Lakini si yeye wa kwanza kusema. Hata kuna PS wa zamani alisema His Excellency Rigathi Gachagua sifa yake ikitoka Karatina town ikiteremka na Nairobi itaishia kwa kilomita 1. Lakini leo tuliona akisema His Excellency Rigathi Gachagua akitoka JKIA apigiwe mbandi ikimwelekeza Karen kwa nyumba yake na.